Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Huu ni wakati mwingine tena tumeweza kukutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Paula mwana wa Kajala na Marioo, moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Ni video ya wawili hawa wakiwa na enjoy maisha, lakini video hii imezungumziwa sana na kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii, huku wengine wakisema kwamba wawili hawa ni wapenzi. Lakini dada wa taifa yeye amekuja na kutusanua issue hii na ameweka wazi kuhusiana na wawili hawa, lakini na sisi tukasema isiwe tabu, hebu acha tukusogezee moja ya video hii hapo, alafu tukirejea tutasoma dada wa taifa ameandika nini kuhusiana na ishu hii ya Marioo na Paula mwana wa Kajala. Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo nimekusogezea hapo ikimwonyesha Paula mwana wa Kajala akiwa na Marioo. Ni video ambayo imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja amezungumza la kwake, lakini dada wa taifa, mwanaharakati huyu wa mitandao, amekuja na kutusanua na kusema kwamba wawili hawa bana hawapo kwenye penzi. Amekuja na kuandika moja ya ujumbe wake safi kabisa baada ya kuposti video hiyo ambayo nimekusogezea hapo. Alikuja akasema kwamba eti hawa ni wapenzi. Kwa sisi tuliosoma Cuba tunasema ukiona cha poa weka cha moto. Akaweka emoji za kucheka. Paula ana jambo lake linakuja, amna mapenzi hapo. Paula ana jambo lake ambalo linakuja, hamna mapenzi wala nini. Dada wa taifa ndo ametusanua hivyo kuwa wawili hawa hawana mahusiano yoyote, yani kuna jambo ambalo Paula mwenyewe linakuja siku za hivi karibuni. Lakini sasa wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia issue hii wakiandika komenti zao nyingi sana baada tu ya Paula Kajala kuonekana akiwa na Marioo. Hebu tusome komenti za wadau mbalimbali na wewe nakusihi andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa. Akasema kwamba wameona wajipoze kwa hapa, ila cha kumshauri Marioo afiche pesa zake. Huu ni mtego wa mama na mtoto, watamaliza matapeli hao. Lakini huyu akasema kwamba, akamtagi Marioo akasema kwamba kuna ujumbe wako huku Marioo. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba yani huyu hadi afikishe miaka 30 kinembe kitakuwa kinabembea. Oh, kazi kweli kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba uchi wa haka katoto sasa hivi utakuwa ni size ya jaba. Lakini huyu akasema kwamba Marioo ana kikao gani na mdogo wangu Paula mwezi huu mtukufu. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona ghafla hivi jamani. Lakini huyu akasema kwamba asante dada kwa kutusanua. Tulikuwa tunajiuliza tutatoa wapi majibu ya swali hili. Wewe ni dada wa taifa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Paula, acha kumtapeli Marioo. Umewatapeli yote bado na Marioo namfuata. Lakini huyu akaja akasema kwamba Marioo kakaangu hapo utalea mama na mtoto. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba mama na mtoto ni wapambanaji sana jamani. Lakini huyu akasema kwamba anamwonea huruma sana Marioo, hapo amejichanganya. Lakini huyu akasema kwamba Marioo suni utaishiwa. Lakini huyu hapa akasema kwamba tafuta kijana, vitu vizuri havipingwi vinajileta vyenyewe. Lakini huyu akasema kwamba eti na yeye anataka kuzima kiki ya mme wa Makonde. Lakini huyu akasema kwamba hii nchi ngumu sana jamani, sihami. Oh, Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu fanya kusubscribe chaneli yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.